Nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kumpongeza sana meneja wa mamlaka ya mapato kwa mkoa wa Ruvuma na timu yote ya TRA, lakini pia na vyombo vya usalama kwa namna ambavyo mmeendelea kuchapa kazi, na licha ya haya ambayo leo yametukusanya hapa, lakini pia kwa maana ya mapato mkoa wa Ruvuma unaendelea vyema kutokana na jitihada zenu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Lakini pia kwa namna ya pekee niliona ni muhimu niungane na nyinyi kwenye tukio hili. Meneja wa mkoa ameshazungumza vya kutosha kwamba tunazo tani 11 ambayo ni mifuko 550 iliyokamatwa kimagendo ya sukari, na mifuko hiyo baada ya kukamilisha taratibu zote za kisheria, hatimaye nilipoletewa ombi na mapendekezo na baada ya mapitio niliridhia kwamba basi sukari hii igawiwe kwa makundi mbalimbali maalum. Lakini hilo ni matokeo. La muhimu sana ni swala la kuendelea kuimarisha doria zetu, na doria hizi sio kwa vyombo vya usalama tu vya mkoa wa Ruvuma, ni kwa kila mwananchi kujua ni uzalendo halisia kwa nchi yako, kutofikiri kwamba mapato yanayopitia njia za chocho yatakunufaisha na kulinufaisha taifa wakati haliingizii kodi yoyote, na unaweza ukatuletea sumu kwenye nchi yetu.
Sukari hii imekamatwa mwaka jana, lakini kwa sababu ya taratibu nzima za mali zinazokamatwa kwa magendo, mnaona kama imechukua muda mrefu, kwa sababu tusingeweza kukamata hapo hapo na tukaanza kugawa au kuuza. Ni lazima ifuate taratibu, na hizo taratibu zinaidhinishwa na Mamlaka ya Mapato makao makuu Dar es Salaam, na baada ya kupata vibali vyote na kila kitu ndo tumeweza kufikia hapa siku hii ya leo. Tani na hii sukari ilikamatwa wilayani Mbinga kwa kupita njia za panya. Mkoa wetu umepakana kama alivyosema mkuu wa mkoa na nchi mbili za jirani ambazo ni Msumbiji na Malawi. Lakini kwa sukari na mafuta mara nyingi inatoka Malawi, na mpaka wanaotumia sana huwa unaitwa Nyasa au Mbamba Bay, na mara chache sana inapita huku Mkenda na Kawale. Lakini kule Nyasa ndo tulipoweza kukamata hiyo sukari, na baada ya kukimbizana nao sana huku na kule mpaka wakafika Mbinga, ndipo walipoweza kukamatwa. Tukakamata hayo magari na kuweza kuitaifisha hiyo sukari na kuanza hizi taratibu zote ambazo zimetufikisha hapa siku ya leo. Tani zilizokamatwa ni 11, na kwa maana ya kwamba mifuko 550. Tukipiga kwa bei yetu ya hapa Tanzania tutapata jumla ni kiasi gani? Basi ndio maana ikaamuliwa na Mamlaka ya Mapato tuigawe hii sukari kwa wahitaji maalum, kwa maana ya kwamba shule zile za watoto wenye mahitaji maalum, hospitali, magereza pamoja na vituo vya watoto vya kulelea watoto yatima na wazee. Na ndivyo tulivyofanya kwa kutumia kibali cha mkuu wa mkoa.
Fursa hii pamoja na mambo mengine kuishukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kuwajibika vizuri. Natambua kabisa na imekuwa ikitokea mara kwa mara, hasa katika mpaka wa Mbamba Bay. Inawezekana kabisa kuna vyombo vingi vinaleta bidhaa Kupitia Ziwa Nyasa na vinaingia katika mkoa wa Ruvuma kinyume cha utaratibu. Mimi binafsi nimewahi kushiriki tukio la kukamata gari lilokuwa limebeba bidhaa aina ya pombe kutoka huko huko Malawi, zikaonekana hapa mjini kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Gari lile lilikimbizwa usiku likawazungusha watu ndani ya manispaa hii, lakini hatimaye wakaenda kupaki sehemu fulani wakalitelekeza hilo gari. Kwa hiyo tulishirikiana baadaye na TRA, mzigo ulienda polisi na baadaye ukaletwa TRA, taratibu zote zikafanyika na hatimaye ule mzigo ukataifishwa. Kwa hiyo matukio kama haya ni mengi, sio machache. Kwa hiyo swala linalohitajika ni kuimarisha doria katika mipaka yetu.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.